Utalii Popote tuko ndani ya msitu wa Meru tukiangazia utalii wa michezo. Meru Forest Adventure Race.
Msitu wa Meru ni moja kati ya hazina ya asili nchini Tanzania.
Karibu Meru Forest, nyumbani kwa utalii wa michezo.
Ni mbio ambazo unakimbia kwenye msitu wa hifadhi.
Mimi binafsi nimefurahia sana, nimekimbia kilomita 10 mitaa mjini, hizi 10 ni kama kilomita 21.
Vipi?
Choka.
Nature imekaa sawa sana.
Huku una relax.
Una experience hali ya jua kidogo, mvua kidogo, mawingu kidogo, unapata ile the real nature.
Hii experience ni nzuri, tunaomba tuwe tuna event kama hizi mara kwa mara.
This is adventure.
Michezo ni utalii.
Utalii ni maisha. Msitu wa asili Meru unapatikana chini ya mlima wa pili kwa urefu nchini Tanzania na watano barani Afrika, Mlima Meru. Mlima huu una urefu wa mita 4566 kutoka usawa wa bahari.
Meru Forest Adventure Race. Huu ni msimu wa tatu. Kila msimu umekuwa na mafanikio makubwa sana.
Mwaka huu wa 2025 tumeongeza kategori moja ambayo haikuwepo mwaka jana, inaitwa Obstacle Race.
Katika maisha kuna vikwazo, hichi nacho ni kikwazo. Kwa hiyo zingatia focus. Twende safi sana. Usitumie miguu yote, tanguliza mguu mmoja. Pull up. Vuta mikono. Ehe, sawa sawa. Nenda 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 nenda. Big up, nenda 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 nenda. Safi sana. Huyo. Safi sana. Yeah.
Obstacle Race ni mbio ya vikwazo. Hii mbio ni mara ya kwanza inafanyika hapa Tanzania na watu wameikubali sana. Na katika usajili wake tuliweza kwenda kwa asilimia 85. Kwa hiyo tumeona tumefaulu kwa asilimia kubwa. Sambamba na hilo, tulikuwa tuna kategori nyingine ya cycling, yani baiskeli kwa kilomita 40, lakini tulikuwa tuna kategori nyingine ya enduro. Enduro ni mchezo ambao unachezwa na pikipiki kwenye msitu. Motocross ni mchezo wa pikipiki unaochezwa kwenye uwanja wa uwazi. Tulikuwa tuna enduro kwa watoto wadogo, bodaboda. Alafu tuna kategori inaitwa intermediate na kuna expert. Na imekuwa ni mchezo ambao unafurahiwa sana kwa sababu kwa mkoa wetu wa Arusha mashindano ya pikipiki yamekuwa makubwa sana na kuna mwamko mkubwa sana.
Pikipiki zinapaa kama ndege. Kila mshiriki anaonyesha uwezo na mbwembwe zake.
Nimepita ule upande ambao watu wanafanya enduro, ile adrenaline unayoipata ukishangaa pale. Mimi niliacha baiskeli, sikufika finishing line kwanza, nilianza kuangalia washiriki wenzangu wa pikipiki.
Mbio zetu zina milima na mabonde. Mimi binafsi nimefurahia sana, nimekimbia kilomita 10, ni 10 zilizoshiba.
Kwa wanamichezo na watalii, Meru Forest ni sehemu ya kuvutia inayochanganya michezo ya kisasa na mandhari ya asili.
Kuna vikwazo tumekutana navyo, lakini mwisho wa siku mbio ilikuwa nzuri.
Vipi?
Choka. Hoi.
Ikiwepo mitaa mjini, hizi 10 ni kama kilomita 21.
Haya ni mazoezi bila kupenda.
Ni mbio ambazo unakimbia kwenye msitu wa hifadhi.
Na tofauti na resi zingine zinazofanyika mjini.
Hamna traffic jam, magari.
Unakimbia usikilizi tena mziki, sijui umevaa earphone, hapana. Unasikiliza sauti za ndege.
Barabarani ukikimbia mjini you have to focus. Na kanyaga wapi, naangalia wapi, gari gani inakuja mbele yangu. Kwa muda wote akili yako inafanya kazi huku una relax.
Everything is going well. It's an adventurous run. Kwa hiyo everyone is enjoying. It's a fun run. Keeping the body fit, keeping everything fit.
Bata hili la utalii wa michezo limeandaliwa kukupa burudani.
Tuko poa kabisa, tunajisikia faraja, ni utalii wa ndani yani.
Msitu wa asili Meru ni moja ya hazina ya kiasili nchini Tanzania, ukiwa na msitu wa asili na msitu wa kupandwa, maporomoko ya maji na mandhari ya kuvutia.
Nature imekaa sawa sana.
The environment is just great. The forest is, you can't beat a forest, right? And honestly, yeah, just everything was just good, just good.
Yaani kiukweli mimi nimeshiriki mbio nyingi, lakini niseme tu kwa dhati ya nafsi yangu mbio hizi zimenifurahisha sana.
Ndani ya hifadhi hii, michezo na utamaduni hukutana na mazingira ya asili na kufanya msitu huu kuwa kivutio cha kipekee kwa wanamichezo na wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Baada ya kilomita 10 kuanza, mimi na wenzangu wawili tulikuwa tumepotea. Tukarudi kwenye trail na tukaenda sawa sawa, lakini kurudi tena karibu na finishing line tukapotea. Baadaye nikaja kuona kwamba kule kupotea pia ni sehemu ya furaha kwenye huu mchezo. Nilipotea kwenda upande ambao ni wa msitu wa asili, alafu umetengwa na barabara ambayo una shamba la kupanda. Kwa chini yake kulikuwa na strawberry nyingi. Nikaanza kula strawberry. Ilikuwa ndo recovery yangu, kwa sababu ule upande nilipopotea ilikuwa hakuna maji wala hakuna mtu wa kunielekeza. Lakini wakati narudi nikaanza kuona wale wanyama ambao wako kwenye meadow, wale kima wenye manyoya meupe. Nikaanza kutalii. Kutafuta njia ya kuja kwenye finishing line, nikaingia kwenye mashamba ya watu wanaovuna karoti. Nikasimama, nikala karoti. Sasa utaniambia nimekuja kushindana tu. Kwa sababu kushindana kweli inawezekana nimekuwa mshindi wa namba za mwisho na mshiriki, lakini pia nimepata experience nzuri sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, mashindano ya michezo ya utalii hapa Meru kwa hakika yamefana. Hapa nipo na mshiriki mmoja anaoendesha pikipiki zile kubwa kabisa kwenye changamoto za hapa na pale. Uzoefu ulikuwaje wewe kama mshiriki?
Hali ya hewa kwanza ni tofauti, hamna jua kali nini, kuchoka kidogo inakuwa haupigwi na jua sana. Panavutia sana mpaka saa nyingine hata kama umeshindwa kupanda mlima unakaa unaangalia tu mazingira kwanza, unapumzika ili uweze kupanda tena mlima.
Hii ni changamoto ambayo hatujawahi kukutana nayo. Tumeshawahi kufanya lakini milima ilikuwa sio mikali kama hii. Mara hii milima ilikuwa mikali, vikwazo vilikuwa ni vigumu zaidi kuliko tulivyotegemea. Lakini kwa kufanya mazoezi tumejitahidi na hii experience ni nzuri kwa mara ya kwanza. Tunaomba tuwe tuna event kama hizi mara kwa mara.
Matukio haya ya michezo yanavutia wageni kutalii.
This is adventure. I feel like I'm angel of the forest. So mimi nina enjoy, ninapiga picha pia. So kwa hiyo ninachelewa kidogo kwa sababu nzuri nzuri, nina 그냥 I just enjoying this landscape.
Tumeshuhudia michezo, burudani na utalii vikishirikiana kuonyesha thamani ya msitu huu wa Meru na misitu yote iliyohifadhiwa nchini Tanzania.
TFS, Tanzania Forest kwa ujumla, wametumia creativity kubwa kuruhusu hichi kitu kwa sababu inakufanya wewe ukimbie katika nature, kwa una experience hali ya jua kidogo, mvua kidogo, mawingu kidogo, unapata ile the real nature. Lakini pia wametunza mazingira, wameweka katika hali nzuri ambayo inakufanya wewe uweze kusahau maisha mengine, ufikirie maisha ya nature tu.
Na washauri wa Tanzania wenzangu kwamba we are not all about kukimbia tu mjini mjini, sehemu zingine tofauti. We need to try this. This one is breathtaking race. Kwa mfano Meru Forest Trail Walk, kuna West Kili, hizo ni mbio za kushiriki sana na nzuri sana na hautajutia. Inakufunza mambo mengi hasa ukiwa porini, inakufundisha jinsi gani ya kutumia akili yako, uonaji wako, kunotice vipengele unavyotakiwa kwenda, kunotice njia unatakiwa kupita wapi, usiende wapi, unatakiwa kufanya nini ukiwa wapi, na unatakiwa ufike wapi. Licha ya hivyo tu inakufanya ukutane na watu aina mbalimbali, mnaongea, mnakuwa familia, na pengine unakuta mtu kile unachokifanya wewe na yule mwingine anakifanya, mnajikuta mko connected, mnakiongea, unapata maarifa kupitia kwa mwenzio, tofauti na vile ulikuwa umezoea daily routine ya kwako kwamba mimi nikifanya kazi yangu nafanya hivi, lakini ukikutana na mtu mwingine unajifunza kitu kipya, kwa hiyo unakuwa unaelewa. Licha ya hivyo pia ni afya, michezo ni furaha, tuna refresh.
Haraka haraka haina baraka, polepole ndio mwendo. Kidogo nimepotea kidogo nifike Kenya, ikabidi nirudi kumtafuta Mama Neema.
Mcheza kwao hutunzwa. Tuzo na zawadi ni kilele cha tamasha hili. Washindi wanapongezwa kwa ushindi wao.
Niwashukuru sana TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa uhifadhi wa misitu yetu ya asili na haya mashamba ya miti, lakini pia na kuturuhusu sasa kufanya utalii wa michezo ndani ya hifadhi zetu.
Meru Forest Adventure Race sio tu mashindano bali ni jukwaa la kukuza utalii ikolojia na kuhamasisha michezo nchini. Uhifadhi kwa maendeleo.
Michezo ni utalii.
Utalii ni maisha.